Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unaosema kwamba usitafute kujulikana, tafuta kujua. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya akafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kumbuka pia, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Pia wale unaowapenda, marafiki zako ambao kama mafundisho yao unaona yanakubariki, basi unaweza ukashare, unaweza ukawashirikisha marafiki unaowapenda, unaweza ukalike, unaweza ukacomment, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Usitafute kujulikana, bali tafuta kujua. Kuna watu wengi chini ya jua ambao wanatamani sana kujulikana, lakini huo ni uwekezaji wa hasara. Kumbuka tunajifunza kwamba usitafute kujulikana, bali tafuta kujua. Watu ambao wanaojua ukweli, watu wenye maarifa ya kutosha, ndio watu ambao dunia inatafuta kuwajua wao. Lakini wako watu wengi ambao wanatafuta kujulikana, badala ya kutafuta kujua, wenyewe wanatafuta kujulikana, wanatafuta kujulikana. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Ukishakuwa na maarifa ya kutosha, ukishaona kuwa na kitu cha kipekee, ukishakuwa na kitu tofauti na watu wengine, ulimwengu utatafuta kukujua wewe. Kwa badala ya wewe kutafuta kujulikana na watu, watu watatafuta kukujua wewe, kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Watataka kukujua. Na ndio maana watu wote waliofanikiwa, watu wengine wanatafuta kuwajua vizuri. Ikiwezekana wakati mwingine wananunua hata vitabu ambavyo hao watu waliofanikiwa wameviandika ili wapate kuwajua vizuri, wajue siri iliyopelekea wakafika hapo walipo. Ni kupoteza muda kutafuta kujulikana na watu. Kuna watu ambao wanatafuta umaarufu, kuna watu ambao wanatafuta kujulikana na watu, lakini huo ni uwekezaji wa hasara. Wewe tafuta, usitafute kujulikana na watu, bali tafuta kujua. Tafuta kujua. Tafuta kujua. Na ndio maana maandiko tunaposoma kwenye Ayubu 22:21 sema mjue sana Mungu, ndipo mema atakapokujiria. Mjue sana Mungu. Tafuta sana kumjua Mungu badala ya kutafuta kujulikana na watu. Yesu akamwambia, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli hii, na hiyo kweli itauweka huru. Kuwekeza katika kutafuta maarifa, wekeza katika kutafuta kujua. Badala ya kuwekeza kujulikana kwa watu, wekeza katika kutafuta maarifa yatakayowafanya watu waanze kukutafuta wewe, badala ya wewe kutafuta kujulikana na watu. Usitafute kujulikana, usitafute kujulikana, tafuta kujua, tafuta kujua. Ukishakuwa na kitu cha kipekee, ukishakijua kitu kwa namna ambayo watu wengine walikuwa wakijui, watu watatafuta kukujua wewe. Kwa hauna sababu yote ya msingi ya kutafuta kujulikana na watu, tafuta kujua, tafuta kujua. Jambo lolote ambalo unalifanya, tamani kulijua vizuri ili uwe tofauti na watu wengine. Chochote unachokifanya, tafuta kuwa na maarifa ya kutosha, tofauti na watu wengine. Automatically ukishakuwa na maarifa ya kutosha, ukishajua hilo eneo vizuri kuliko watu wengine, watu watatamani kukujua, watu watatafuta kukujua wewe. Badala wewe kutafuta kujulikana na watu, watu wataanza kukutafuta, huyu fulani ndio nani, huyu fulani ndio nani. Watataka kuzijua kazi zako, watataka kuona hata uso kwa uso kwamba wewe ni mtu wa namna gani, lakini kwa sababu una maarifa ambayo wenyewe hawana. Kwa usitafute kujulikana na watu, tafuta kujua. Wekeza katika kutafuta maarifa yatakayowafanya watu waanze kukutafuta, yatakayowafanya watu waanze kutafuta kukujua wewe kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Lakini tofauti Ni kwamba watu wengi wanatafuta kujulikana. Watu wengi wanatafuta kujulikana, wanatafuta kujulikana badala ya kutafuta kujua. Ayubu 22:27, mjue sana Mungu, tafuta kumjua sana Mungu, tafuta kumjua sana Mungu. Wekeza muda wako katika kumtafuta mfalme wa wafalme. Wekeza muda wako katika kusoma neno la Mungu. Wekeza muda wako katika kusoma vitabu mbalimbali vya watumishi wa Mungu vitakavyokuongezea maarifa, vitakavyokufanya wewe uwe na uelewa wa mambo mengi, na hicho kitakufanya watu wengine waanze kukutafuta wewe, na sio wewe kutafuta kujulikana na watu. Yesu akasema kwenye Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wekeza katika kujua kuifahamu kweli, wekeza katika kutafuta maarifa, na hayo maarifa utakayokuwa nayo yataufanya ulimwengu uanze kukutafuta. Watatamani kujua kwamba wewe ni mtu wa namna gani, wewe ni mtu wa namna gani. Tunaposoma kwenye Mithali 4:7 maandiko yanasema kwamba kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa usitafute kujulikana, tafuta kujua, tafuta ufahamu, tafuta maarifa, wekeza katika kujinoa, ufahamu wako, kama ambavyo mhubiri nasema kwamba ikiwa chuma kipati mtu na mtu akinoi hana budi kutumia nguvu nyingi. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi, nguvu nyingi kutaka kujulikana na watu, lakini kumbe wanatakiwa kutumia muda mwingi katika kujinoa, katika kujiongezea maarifa, katika kujua mambo mengi ambayo yatafanya watu waanze kuwatafuta, watafute kuwajua badala ya wao kutafuta kujulikana. Usitafute kujulikana, usitafute kujulikana, tafuta kujua. Wekeza muda wako mwingi katika kutafuta maarifa. Wekeza muda wako mwingi katika kujinoa ufahamu wako. Sijui, haijalishi ni eneo gani ambalo unalifanyia kazi, iwe ni biashara, tamani kujua zaidi kwa habari ya biashara, iwe ni ufugaji, tamani kujua zaidi kwa habari ya ufugaji, iwe ni kilimo, tafuta kujua zaidi katika eneo la ufugaji, iwe chochote unachofanya, tafuta kujua badala ya kutafuta kujulikana na watu. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Na Roho Mtakatifu ambaye ndiyo msaada wetu, Roho Mtakatifu na achilie kiu ndani yako ya kutafuta maarifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kiu na shauku ya kutafuta maarifa, kiu na shauku ya kujua vitu kwa ubora, kwa uzuri zaidi, hiyo kiu na ingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Amen.